Naam, mtazamaji, muungano wa Azimio la Umoja One Kenya unaoongozwa naye Bwana Raila Odinga umeweza kutoa taarifa kuu saa chache tu baada ya yeye pamoja na muungano wake mzima kuweza kutupilia mbali maandamano ya mass protest hapa nchini. Bwana Odinga ambaye alikuwa anazungumza kutoka Wiper House nyumbani kwake Kalonzo Musyoka, ambapo walikuwa naye Kalonzo pamoja naye George Wajackoyah, Ledama Olekina na viongozi wengine, waliweza kusema kwamba baada ya yeye kuweza kuzungumza na viongozi wa Kenya Kwanza, haswa baada ya mrengo wa Kenya Kwanza kuweza kukubali kumwondoa Aden Keynan kutoka kwa ile kamati ambayo itakuwa inazungumza kwenye mazungumzo ya bipartisan, hawakukuwa na budi ya kuweza kuahirisha maandamano yao kidogo, ndiposa mazungumzo hayo yaweze kufanyika. Katika chapisho ambalo Odinga ameweza kulitoa kwenye mitandao ya kijamii, ameweza kueleza kwamba wameweza kupea serikali siku 30 kuanzia leo ili mazungumzo ya bipartisan yaweze kufanyika, na iwapo hapataweza kufikia ama hapataweza kufikiwa na maelewano jinsi ambavyo walikuwa wanataka, mfano seva ziweze kufunguliwa na udukuzi ama editing iweze kufanywa, auditing iweze kufanywa, pia gharama ya maisha hapa nchini kama vile unga uweze kushushwa kutoka shilingi 150 hadi shilingi 100, pamoja na kuweza kurudishwa kwa kina Cherera 4 kazini. Kama hayo hayataweza kuafikiwa, bila shaka wataweza kurejea kwenye mabarabara kwenye maandamano ambayo yatakuwa ni makali zaidi. Katika barua ambayo umeweza kuiona hapo hivyo, mpenzi mtazamaji, Bwana Odinga ameweza kueleza kwamba licha ya wao kuweza kutupilia mbali maandamano ya mass protest, mikutano yao ambayo ni ya People's Baraza itakuwa inaendelea hapa nchini, huku upande mwingine mazungumzo ya bipartisan yakiwa yanaendelea. Odinga aliweza kueleza kwamba mikutano yake ya People's Baraza ambayo siku hizi inaitwa kwamba Town Hall Meetings itakuwa inaendelea hapa nchini ili kuweza kuwachanua Wakenya jinsi ambavyo utawala wake Rais William Samoei Ruto unazidi kuwanyanyasa Wakenya, kama vile kuweza kupandisha ushuru pamoja na kuweza kuendelea kuwaajiri watu wa kabila moja hapa nchini kwenye ajira za serikali. Zidi kupiga subscription.